Wanangu, umenielewa?
Yeah.
Yaani unajua mimi kutembea, nimetembea nchi mbalimbali, umenielewa?
Eh.
Nchi tofauti tofauti, mnanielewa?
Naelewa.
Lakini mimi maisha nayajua. Unaweza ukapata maisha yakawa mteremko ama ukayapanda mlima.
Eh?
Mary,
Kumbe maisha yanagawanyika kama nani kitabu.
kumbe hujui? Sasa mimi nataka kama mnataka muishi maisha mazuri ama tuishi, wewe uwe na majumba na magari, wewe uwe na majumba na magari, wewe uwe na majumba na magari.
Itawezekana kweli?
Konga tano, konga tano, konga tano. Ni haya maisha tunayataka. Au maisha
Eh?
Oh.
nataka sana.
Hayo ni maisha yani rahisi, lakini nataka kuambia, mwajua kitu gani wanangu?
Ndio.
Maisha hayo wajua unayapata vipi? Tunaua mtu.
Mm.
Eh? Tunaua mtu, umenielewa?
Watu
Wa kwanza mimi kuwa siwezi.
Eh? Tunaua mtu kwa watazamaji, watazamaji
Unaua mashabiki?
Una mashabiki.
Amnielewi? Yaani tunaua mtu sisi hapa, mwenye sura ya kufa nani?
Ah, so mimi.
Hebu geuka, geuka, geuka! Wewe una chogo, unajifanya una akili nyingi sana.
Wataka huyo huyo.
Mm.
Mbona unafanana kama unafanana kufa hivi?
Anatakufa.
Mimi naogopa.
Hmm?
Naogopa.
Hebu wewe kwani unaukoo na sungura? Nasikia uko.
Anaonesha.
Eh.
Anafanana.
We dada, hebu geuka hivi.
Mbona tetemeka?
Ah ah, huyu sura ya kufa.
Huyu anafaa.
Huyu ana sura ya kufa.
Sura ya kufa hii.
Anafaa kabisa.
Ana sura ya kufa.
Mimi mnanichagua mimi.
Sura ya kufa hii.
Ah ah, sikiza jamani, maisha.
Mzuri.
Mimi sifi, mimi sifi, mimi sifi.
Ashura, Ashura, jua mimi ni nani, alafu nakwambia kitu.
Miago hiyo mimi nakosa kula miago ni mkiniwa mimi nakulaje?
Ah! Dia, Ashura, nielewe mimi ni nani. Tunatafuta maisha my friend, umenielewa?
Safi safi mama. Mama mimi ndo maana nakukubali mama.
Miogo.
Sasa unaona mwanangu, tulia, tulia, umenielewa?
Mamangu mjanja mjanja, mjanja mjanja.
Tunatafuta maisha, umenielewa?
Ndiyo mama.
Miogo.
Hapa sasa, umenielewa? We tulia, unakufa, lakini pia mchango, hela za mchango utapata nyingi,
Nyingi sana.
Ndio, hilo najua mimi.
eh, si ni hivyo eh?
Ndio, yani mtu akifa tena sisi masuperstar.
Eh.
Yaani nife mimi, nye mnapewa rambirambi, mimi nimekufa muda huo.
Eh?
Hivi mnaelewa kipengele hicho au mnaongeaongea tu?
Si tunadanganya kwa mashabiki.
Mna so hivyo. Yaani
Oh.
Ah.
tunapita njia ya chini.
Simu ya namba za kwanza za kwanza.
Namba ya kwako, umenielewa vizuri
Ndio, ndio.
Oh.
Ndiyo.
eh? Sasa tunaanza, umenielewa?
Ndio.
Hello watazamaji, hello hello watazamaji.
Hello, hello.
Hai hai.
Hi.
Yes.
Hai.
Mimi kwa majina naitwa Funguo Ya Bank.
Ndio.
Nawapenda sana mashabiki wangu, nawapenda zaidi ya sana. Umenielewa? Kitu nilikuwa nataka kuambia, tuna raha, tuna raha, lakini usoni, moyoni tunaumia sana. Umenielewa? Tuna jambo tutawaeleza. Umenielewa? Lakini sasa hivi tunajitambulisha, mimi ndo kameramani, mimi ndo editor, mimi ndo manager, mimi ndo kila.
Mama, mbona mambo mengi bwana? Eh? Vitu vingine niachie mimi ndo director bwana. Kwa majina naomba. Kwa majina naitwa Bwana Shaibu. Ni director katika hii project yetu. Nawapenda sana lakini sitopenda kuongea sana kwa sababu tuna huzuni sana. Tuna huzuni sana jamani. Asante mama.
Haya. Huyu ndo director wetu. Na cheo huwa nampa saa mbili mbili, huwa cheo ndo yuko nacho. Huyu ndo director wangu, ameedit.
Habari ndugu za wasikilizaji wangu.
Simama hapa, unamziba mwenzako, angalia kule kwenye kamera.
Habari ndugu wasikilizaji wangu. Kwa jina naitwa Ngozi Chuma, Ngozi Chuma, Ngozi Chuma. Sasa kwa kweli kusema ukweli tunahitaji msaada wenu. Maana sisi tuna huzuni sana katika mioyo yetu. Yaani hapa mimi naongea tu lakini najikaza tu. Maana tuna msaada. Tulikuwa tunahitaji
Mbona unakosea kaa sasa hivi?
Msaada ndo nini?
na huzuni sana mama. Marehemu ongea.
Kwa jina naitwa Ashura. Hi. Nadhani mnanitambua kwenye zana. Ndio mimi. Nafurahi sana. Jamani maisha magumu lakini. Ila siongei sana fresh.
Sasa marehemu, ondoka kidogo.
Ndio kama marehemu sie tuombe hela huko.
Ondoka marehemu, tufanye vitu. Sasa umenielewa? Umenielewa vizuri hapa sahihi? Jamani, ndo hivyo yani nilivyoambia. Yaani hata sitaki kulia sana, umenielewa vizuri?
Na machungu sana. Na Machungu sana mimi.
Kwa sababu tumempoteza binti yetu, mrembo wetu, yani amecheza movie tofauti tofauti, umenielewa? Hata sina la kusema, editing mwenyewe si una edit movie ile.
Yaani kuna movie kadhaa ambazo tumeshiriki, lakini sasa
Mimi ndo nimeedit mimi.
wewe nawe tulia, tulia basi.
Nilikuwa nalia sana, nilikuwa na machungu sana.
Kuna baadhi ya movie ambazo nimedirect lakini tumemkosa ndugu yetu jamani. Inasikitisha sana. Tunahitaji msaada wenu jamani.
Jamani, hela za rambirambi unaweza mkapigia namba kwa kutuma.
Tulia, mimi hapa ndo najulikana, wacha niongee nao sasa.
Alafu mimi mama, zamani na kukatisha mama yangu mjanja.
Hapo tulia, ngoja ngoja niongee nao
Mimi namba yangu imeunganisha pamoja na benki, inakuwa rahisi kupata hela zetu.
jamani. Sasa yani nataka kuambia tu rambirambi, rambirambi za yule marehemu alioondoka, yule marehemu alokufa. Yani mtumieni mimi kwa sababu yani maisha yamekuwa magumu magumu, tukampeleka sijui tunampeleka kwao kwao, hatuja kujua vizuri, ndio hivi tunataka tuwaulizie watu, umenielewa? Namba 225 yangu,
Subiri.
Namba yangu, alafu simu ya marehemu mwenyewe mimi ninayo.
namba yangu mi ndo najulikana.
Sasa si hapa simu ya marehemu, watazamaji, hapa simu ya
Subiri.
Hapana, nipe
marehemu.
Tusigombane, nimekwambieni mnaniua inakuwaje?
mimi.
Mnaniambia nimepata pesa. Unatajaje namba yako?
Namba sitakutumia kwenye simu.
Mimi alafu mimi marehemu si umenikabidhi mimi marehemu.
Mwenyewe niko hai.
We marehemu tulia,
Naenda kuwashtaki. Kuna sipotaja namba hizo. Na washtaki jamani.
Marehemu, wewe si umeniachia simu mimi, alafu namba yangu imeunganishwa pamoja na benki ya NMB.
Unajua tunaonekana kule. Tunaonekana kule marehemu umekufa.
Hawaoni, mimi nimekufa wanioni.
wewe
Mimi nimekufa wanioni. Taja namba hizo.
tulia basi. Wewe umesema tunataka tutengeze maisha, itakuwaje maisha?
Namba utajaza kwako.
Mama, mimi na huzuni sana.
Utajaza.
225 225 2.
Naenda kuwashtaki. Naenda kuwashtaki mimi sikubali.
Anaenda kunishtaki.